Bwana wetu Yesu Kristo,
Asante Yesu.
tuko tena mbele ya ule utukufu wa Shekina
Eh, gome Yesu. Eh, gome Baba.
ambao kuhani aliingia mara moja kwa mwaka, na alivyoingia alihakikishwa ametubu.
Yo. Yo.
Hakuna michezo pale.
Eh, hapana Yesu.
Pale palikuwa na mauti, amevaa zile juga na komamanga, huku akisikiliza Wana uhakika kwamba akitoka mle tayari ni mtakatifu wa Bwana.
Amen. Amen.
Baba, nasi tupe hofu na kutetemeka mbele za utukufu huo
Amen. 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 Amen.
ambao nabii na yeye ulimuasa sana na kumsihi awe mtakatifu kwa neno lako.
Amen.
Sasa sisi ni nani? Baba, tusamehe, tumejaza na kujaza madhaifu.
Ndiyo, ndiyo Baba.
Turehemu Mungu, ikiwa nabii aliona kama ulimwengu dhambi zake. Oh, mimi ni nani? Dada ni nani? Ndugu ni nani?
Yesu.
Kama si mahali pa hukumu ndipo tulikwenda kuwekwa. Bila kifo chako Bwana Yesu, nani angeokoka? Nani angejulikana? Sote tungekuwa tumechanganyikiwa kwa ulevi. Labda tungekuwa kila mmoja na wanawake zaidi ya wawili, kila mmoja zaidi ya wanaume wawili. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kutuletea nabii.
Ndiyo Baba.
Tunakushukuru kwa neema ya neno.
Amen.
Tujalie tushikamane na hili neno lako.
Amen.
Siku zetu zimekwisha Bwana, tupe maarifa.
Amen. Amen.
Zaburi ya 90 ile 10 linasema kwamba siku za miaka yetu ni 70 na tukiwa na nguvu ni 80.
Mm. Mm.
Bwana, nazo zinapita upesi, zimelinganishwa na kivuli.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa akaomba, e Bwana, unijulishe nipate kujua siku za miaka yangu.
Amen.
Tupe akili tupate kujua wakati wetu umekwisha. Mataifa, wakati wetu umekwisha. Bwana, bariki watoto wako, bariki wa ndugu na wadada.
Mm.
Tujaze Roho Mtakatifu wa furaha, Mungu wa Daudi. Fukuza maumivu ya magonjwa na maumivu ya kazi za wakati yetu.
Mm. Mm.
Baba, ututie nguvu misipani, Mungu uliyemjalia Samsoni.
Ndiyo, ndiyo.
Tupe nguvu ya imani tukamshinde adui wa wakati wetu.
Amen. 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 Amen.
Twajua mbele yetu amesimika magogo ya majaribio, anatafuta kutukatisha tamaa kwa kila njia, bali yuko mwana wa Daudi Yesu, tujalie.
Ndiyo. Mm.
Bariki mwandaji wa neno, kumbuka wagonjwa ukawaponye.
Mm.
Utukufu wako Baba ukatufunika chini ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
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 Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wahusika watazungusha kapu la matoleo kwa korasi hii inayosema maisha yangu yote nimempa Bwana, siaibike milele. Amina. Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele. Amen.
Maisha yangu yote nimempa Bwana,
Ibada ya leo mtakatifu na ikabidhi mikononi mwako.
Amen.
Amen.
Kuwa nasi Baba, tuwezeshe tuweze kuingia katika roho, kwa maana sifa na tukufu zote ni kwako mtakatifu.
Amen, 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 amen. Oh, yes. Hey.
Amen.
O Bwana, tukusikie Baba ukituonya, kutuongoza kwa neno lako, kama vile chakula chetu Yesu Kristo wa kiroho.
Mm. Hey, Yesu.
Bariki Yesu Kristo sadaka hii, kabariki wale waliotoa, hata ambao hawakutoa Yesu Kristo, wakumbuke pia, kwa maana neno lako na siku nyingine waweza watuimbia.
Mm. Mm.
Bariki Yesu Kristo, na damu yako tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Bwana abariki sana.
Hey, Yesu.
Tunayo karatasi ya shukurani hapa. Shukurani kwa Mungu. Ni mimi ndugu Benjamin. Ninapenda ni mshukuru Yesu kwa wimbo. Amina.
Amen.
Ndiyo, karibu ndugu yetu Benjamin kwa shukurani ya wimbo huu.
Amen. Amen, amen, amen.
Abe changibwe.
Amen.
Amen. Amen.
Nipende mshukuru Mungu mpaka lwa
Napenda nishukuru Mungu kwa sababu
jinsi alivyoponya watoto wangu ndogo yangu.
Mm.
Amen.
Yaani wakati ninapokaa nikisikia roho ananiambia tena nishukuru, tena nashukuru kabisa.
Amen. Amen.
Sababu alienda kwa hali mbaya, alafu tuliomba maombi ile ambayo sijui tuseme mbaya, ile ya unatetemeka, unalia, unaomba, alafu Mungu alijibu, wenyewe
Amen, amen.
Amen.
walimuona waone hivi.
Amen.
Eh.
Kwa hiyo sija sikia kukata tamaa kushukuru shukuru.
Mm.
Pamoja na jinsi ndugu Ngoma alivyonisaidia mpendwa, nilishukuru sana Mungu sababu kama ninunui hiyo gari ni mchango hasa wa ndugu pamoja na mke wangu,
Mm.
na inanisaidia. Kwa hiyo nilijisikia pia kushukuru sana Mungu kwa sababu acha watoto wa Mungu wapewe heshima zao.
Amen, amen.
Amen.
Ni watu wa kuheshimia sana ntuka, kama kuna watu hata wa kulambalamba ni wao.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nitaimba wimbo tu mdogo unaosema wetata leza kwetu lombole kubagile yubalo. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Tutaenda na ngoma. Wetata leza kwetu lombole kubagile yubalo.
Sasa ndugu Daniel mwana wa mfalme na dada Uamusho Daniel wamesalimu kusanyiko lote.
Ndiyo, ndiyo. Amen. Amen, amen.
Hawakuacha hata vile wabibi nao wamesalimiwa kwenye kusanyiko.
Amen.
Pia na ndugu Mwanjo Uchio Njola amesalimu kusanyiko. Amen. Wabarikiwe sana hao wandugu, wametukumbuka.
Amen. Amen, amen.
Wandugu huko kwenye makampani tunataabika sana. Hivi ukisikia madereva na wao wanalalamika, kazi zote za ulimwengu malipo yake ni dharau, kutukana, kulimbikizwa uongo.
Mm.
Na huko sasa hivi sote kuna watu hapo utasikia mpaka jasho ilinitoka kabisa. Yaani tuligusa nyama ya kuku, wengine walisomba mizigo mpaka wengine mbavu zinauma. Fika nyumbani mwa Bwana, huyo aliyeumizwa kwenye kampani ni baridi kupita kiporo.
Amen.
Ndugu, hapa ndiyo eneo ambayo jasho yetu ingetiririka kuliko kwenye kampani. Haleluya! Maana hapa tutalipwa milele. Amina. Hivyo vyote tunavyotafuta, nikilala hapa mauti mimi nitabaki Ayubu kwamba nilikuja bure, nitawekwa bure, nyimbo ziimbwe, tulie, ni bure tu. Vinabaki vya watakaokuwa hai. Vya kwetu ni hivi hapa, tutaenda navyo vitabaki. Haleluya! Amen. Amen. Basi tutakaribisha neno kwa wateule wa Mungu. Roho Mtakatifu awajae sana kwa wingi. Tukaribishe neno kwa korasi inayosema atawale. Mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, Mfalme Yesu atawale. Atawale.
Tunakuwa na michoko ya makampuni,
Oh, amen.
lakini Mungu anazidi kutulinda.
Amen.
Mungu awabariki sana. Leo ni siku kuu, ni siku nabii alizaliwa. Nabii alizaliwa tarehe ya leo na mwezi wa leo mwaka wa 1909. Si vile watoto alizaliwa wapi? Haleluya.
Mm.
Wanapaswa kuwa wanajua, hawezi kuwa mkitu wenyewe hujui kinatoka wapi kinaishia wapi. Si vile?
Amen.
Nitashukuru Mungu kwa wimbo wa Tenzi za Rohoni namba ya 101. Nyimbo na nyimbo na tuziimbe tena.
Haleluya. Tuombe Mungu. Tunashukuru Mungu. Ilikuwa siku moja kama ya tarehe ya leo ambapo ulituagizia nabii katika mji tunamoishi wa Kentucky,
Amina.
ambao ni siri haiko mbali na hapa kwenye sisi tunapoingilia. Sikuwaka najua hiyo, isipokuwa wewe mwenyewe ulijua kwamba utatufikia ujumbe kule Afrika.
Amen.
Tulivyosikia mara yetu ya kwanza tulisema kwa kweli ni kweli.
Amina.
Na ile nguzo ya moto ambayo ilitokea ule mtoto mchanga katika kale kanyumba, uliahidi kwamba itaendelea kushindikiza ujumbe popote utakapokuwa.
Asante Yesu.
Sasa mtumishi wako alikuja na alifanya kazi kubwa sana, naye kaondoka kafanya ajali kwa sababu siku zake zilikuwa zimeshaisha na hakuwa na cha kufanya tena.
Amina.
Sasa yuko huko ngambo ya mto akitusubiri nasi tuweze kuwasili.
Amen, amen.
Amen.
Siku moja tutamuona mpendwa
Amen. Amen, amen, amen.
ambaye aliyetuhubiria haya.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu tusaidie, tutie nguvu kushikilia maneno aliyotuachia. Alisema tusiende kulia ama kushoto, tusiongee zaidi ya yeye anavyoongea.
Amen, amen.
Kwa hiyo Mungu tusaidie sisi wahubiri kuyaleta tu kama jinsi yeye alivyotaka yawe.
Amen.
Bariki na sisi sote tunaoyasikiliza tuweze kuyaishi,
Amen.
Amen.
yawe ndiyo maisha yetu, sababu kusema hili neno ndani yetu ndio uzima wa milele.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Baba, tubariki tunapokuja hapa kuja kusikia chakula kilichowekwa ghalani kwa sababu ya mioyo yetu hii inayoishi wakati wa mwisho.
Yesu.
Bariki ibada ya leo, tutie nguvu wote tunapopungukiwa na nguvu. Tusaidie na ibada yote naacha kwako. Naamini utatushughulikia kwa sababu ulituahidi kwamba utakuwa pamoja nasi. Karibu Bwana sasa katika ibada ya leo. Najua tayari uko hapo kwa sababu ulisema wawili ama watatu wakiwa wamekusanyika, wakiwa na nia moja, bila kelele, bila chuki, Bwana utakuwa miongoni mwao.
Amen.
Karibu kwetu Bwana, uzungumze nasi, uje utunyooshe na kutawala maisha yetu katika jina la Yesu Mungu wetu. Amen.
Amen.
Tunane bandari kuna. Haleluya.
Amen.
Karibuni kuona wapendwa bandarini kule.
Amen.
Amen. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Mwanzo 6:1-8, neno la Mungu linasema: Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ndiyo.
Waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Ndiyo,
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
ndiyo,
Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku hizo.
ndiyo,
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
ndiyo,
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
ndiyo.
Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naghairi ya kwamba nimewafanya.
Mm.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen.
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 Luka 17:26, 27.
17 Luka 26:27, neno la Mungu linasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Mm.
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Malaki 4:5-6.
4 Malaki 5:6, neno la Mungu linasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla ijaje siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya,
Ndiyo,
Mm.
naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
ndiyo.
Amina.
Amen. Mungu awabariki na abariki neno lake.
Amen.
Mnaweza mkaketi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
MASANGANJIA ya wakati. Kwa Kiswahili kingine unasema panda njia ya wakati. Panda njia ni masanga njia. Kule kwetu Kongo najua Kiswahili vinakuwa vya aina nyingi nyingi. Haleluya. Ndio maana ukifika Tanzania ukisema kitu unasema nini, wanashindwa kuelewa. Na wewe unasema ni kile kile Kiswahili. Haleluya.
Amen.
Nafikiri nyinyi nyote mnajua masanga njia. Si mnajua? Yaani ni sehemu ambapo njia mbili zinakutanana. Haleluya.
Amen.
Kila mtu anayetembea kwa miguu, uende kwa gari, nafikiri tunakumbana na hivi vitu sana. Si vile? Unaenda, unaenda hata wewe kwa gari, si vile? Utafika sehemu panakuambia kuna stop. Ukiangalia karibu ya stop yako pale kuna masanga njia. Haleluya. Ni wewe kujua uko unaenda wapi. Kwa sababu ukiendaenda tu utaenda kupotea, si vile? Haleluya.
Amen.
Ukifika sehemu tuseme huko unaenda huko unakuya huko. Haleluya. Huko unakuya huko. Nafikiri kila unapochukua njia hawezi kuja direct mpaka hapa, si vile? Inawezekana?
Mm.
Inawezekana bila kukata hata sehemu moja na hapa. Wewe utakuwa unajua uko naenda wapi.
Na ukifika sehemu, haleluya, unasikia GPS inakwambia ukifika pale kata, si vile?
Amen.
Maanake umefika kwenye masanganjia. Haleluya.
Amen.
Hebu fikiria usipokata. Kuna sehemu zingine frere ukirate kukata, ku exit inakula kwako. Haleluya.
Amen.
Nafikiri mtaelewa vizuri.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Katika safari ya kwenda mbinguni nayo ni vile vile, si ni safari?
Mhm.
Safari ni safari.
Ndiyo.
Iwe na miguu ile wala ni safari tu, si vile? Safari ya kwenda mbinguni nayo kuna ku exit, kuna kutoka. Haleluya.
Amen.
Ndio ile unasikia kutoka kwa kwanza, kutoka kwa ile ni exit. Kwa sababu umefika sehemu unaomba utoke. Usipotoka maana yake unaenda kupotea.
Amen.
Kuna maeneo mengine ambayo nakwambia hii njia inatokea hapa. Ukifika pale mbele wanakuambia hakuna njia tena. Ukiendelea pale panakufunga, unaanza ingia malipango za watu.
Mm.
Si vile nafikiri outlet, si vile?
Ndiyo. Outlet.
Outlet. Maana yake nini vile pale? Ni wewe unaendelea.
Hakuna njia.
Maana yake hakuna njia pale.
Mm.
Si vile?
Amen.
Watu wengi wanaogopa kutoka, ku exit. Nikitoka nitarudi kubatizwa tena. Haleluya. Hiyo ni njia unataka kwenda kupotea vile.
Amen. Mhm.
Haleluya. Sasa kama ulibatizwa mubaya, wanakuambia urudi kubatizwa, hiyo ni kosa.
Amen. Mhm.
Haleluya.
Amen.
Oh, nikikuya huko mtarudi tena kubatizwa. Ba mingi nakwambia hata Wakatolika banaogopaka tena kurudi kubatizwa.
Mm.
Uone shetani jinsi alivyo mjanja friend. Anaanza kuweka moyo mgumu pale tu.
Mm.
Ase nishakabatizwa, siwezi tena kurudi kubatizwa tena.
Mm.
Mtu akawa na roho ngumu, nafikiri Biblia hakuna watu walishawahi tena kubatizwa mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Katika ujumbe njia panda ya wakati, nafikiri njia panda ya wakati. Haleluya.
Amen.
Katika karatasi ya ngapi ya 4 paragrafu 19.
4:19. Njia panda. Mungu daima kabla ya kuja kwa njia panda hizi kuu ama kumalizika kwa wakati ambapo yeye huanzisha jambo jipya, njia panda za kale hadi zile mpya, pamoja na kipindi kimoja cha wakati hadi kingine.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Katika kwenda mbinguni Mungu kisha anafanyaka, mnakuwa mko mnaelekea, si ndio hivi? Mko mnaenda, mko highway 65. Haleluya. Nafikiri Brother Joe unaelewa hiyo barabara sana. Si vile?
Amen.
Mnajua mko mnaenda Nashville. Gari iko hapa, si mnyewe wote mko magari eh? Nafikiri unakocheza sana uko nacheza na exit. Si vile?
Ndiyo.
Kutoka wakati kwenda wakati mwingine kuna njia panda ambayo Mungu aliziweka. Haleluya. Ambapo unabidi utoke. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu.
Yeye daima huonyesha nguvu zake.
Kabla ya kutoka, haleluya.
Amen.
Kabla ya kutoka Mungu huonyesha nguvu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bana kuonyesha barabara na kuambia bafrena base, ili mtu ufike kupotea mwezo barabara inakuwa ni wewe mwenyewe ulizembea.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Mungu mbele ya kukutoa anakuonyesha kwanza nguvu, analeta uamsho.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu analeta kwanza Mwisho kukushitula uone. Haleluya. Kisha
Mwanadamu kote katika nyakati daima huvunjilia mbali na kufundisha vibaya.
kwa sababu Mungu anajua mwanadamu siku zote anakuwaka anafundisha mubaya. Kanisa la kwanza kutendeka kuwa dhehebu si ni Katolika?
Ndio.
Mbele ya Katolika haijakuwa kuna kuwaka kanisa ingine ulisikia ilikuwaka na majina. Uulize, mimi naongeaka na watu sana. Hivyo cha masepake, sepake utaipata Biblia. Kandako utaipata Biblia. Sasa vinatokana na nini? Ni kwamba baliunda madhehebu. Dhehebu la kwanza lilikuwa ni Katolika. Katolika ilianza mwaka wa 320 na ngapi? 25, si vile 375. Si ndio kuzaliwa Katolika wakati walikuja kukanyaga neno la Mungu? Si ndio hivyo? Wakaleta mafundisho ya kipagani, wakachanga ulimwengu na neno la Mungu. Ndio unavyoona Katolika. Katolika haikuwaki na neno mle ndani, inakuwaka ni mila zimoja za kizungu za ajabu ajabu mule. Haleluya.
Amen.
Mwanadamu siku zote analiachaka neno. Twende ndugu.
Na kufundisha vibaya na kuelezea vibaya
Na kufundisha vibaya na kuelezea vibaya, huyo ni mwanadamu
na kumwacha Mungu halisi aliye hai.
na anaacha Mungu.
Lakini kabla tu yeye hajaingia kwenye njia panda na kuingia kwenye kipindi kipya cha wakati, yeye hujitokeza jukwaani pamoja na ishara kuu.
Lakini Haleluya.
Amen.
Sasa kabla ya kujitokeza kwenye njia panda, haleluya, bana kuonyesha, haleluya, Mungu anakuja, ni mwenye nguvu hapa, anakuja na maishara, anakuja na maajabu ili uweze kuona. Ukiona uexit, kwa sababu haleluya, maanake wanakuambia hii yenyewe ilikuwa hemo. Mnajua unapokuwa unaenda Texas una exit mara ngapi unafikiri?
Mara nyingi.
Yeah? Una exit mara ngapi unafikiri? Unaenda ti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bakatolika ndio walikuya kuwa banani? Baluteri. Si vile? Bali exit, balifuata Luteri. Maana Luteri alikuja na Injili, alikuja na uamsho, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Mwache kuvuta, haleluya.
Amen.
Mwache vya kusali Bikira Maria na vingine vingine vingine. Bakatolika wakamsikia. Akaleta rebelio, akawapasula mara mbili, bakamfuata, si vile? Bakasonga na Luteri. Bakaenda na hii barabara kufika mbele, Mungu akaleta exit. John Wesley akajitokeza. Haleluya. Ilibidi hao Waluteri watoke. Haleluya. Wawe Wamethodisti watakaswe. Si ndio hivyo? Wakaenda wakafika kule mbele, Mungu akatosha ingine exit. Wapentekoste wakakuya. Sasa ukikatala kutoka, maanake unaendelea unaenda kukwama kule. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Huo ndio mpango wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni kwamba toka. Lazima utoke. Ukiendelea tu na hiyo barabara basi utajikuta huku Louisville na ulikuwa unaenda wapi? Nashville. Si vile?
Amen.
Si vile?
Ndio.
Kwa nini ulikataa kutoka kwenye exit? Walikwambia utoke.
Amen, amen.
Twende ndugu.
Yeye hujitokeza jukwaani pamoja na ishara kuu za kimiujiza na maajabu.
Sasa Mungu, haleluya, kwa kukutoa hapa Mungu anajitokezaka. Anatuma mtu, anakuja na uamsho. Haleluya. Kama uko wa Mungu utaona, utasema hii ni vya Mungu hii.
Amen, amen.
Una exit. Kabla, haleluya.
Kabla ya wewe kutoka, hautokaki tu hivi hivi. Lazima Mungu ajitokeze akuonyeshe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hawezi toka hivi bila Mungu. Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kama natokaga tu nje kutoka, mimi niliwaambiaka, mimi nilipoenda mara yangu ya kwanza, ile nakaa tu hivi, nikaangalia hivi, kasikia paka nywele zinakuwa. Haleluya. Kasema hapa kuna Mungu. Na ndio ilikuwa chanzo changu cha kwanza cha kuexit.
Mm.
Kaa tuko pamoja. Kama hivi nyie wote mngekuwa magari hata mlishatoka, ndio kutoka hii.
Amen. Mm.
Ukanyonga. Haleluya.
Amen.
Si vile friend?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atuseme wenyewe alikomalia message, tunasema wenyewe walikuwa huko. Aba wenyewe wa frère wenyewe mmekomalia, wenyewe hamjaiona kutoka. Haleluya.
Amen.
Wakati kwa magari hata mie na exit hapo. Kuna mwingine anakuambia ukitoka tu nakula sumu. Amen.
Amen.
Tena ndugu.
Siku zote amefanya hivi.
Mungu siku zote anafanya vile.
Angalieni maangamizi ya kwanza ya ulimwengu.
Sasa haleluya.
Amen.
Nabii anatupeleka kwenye wakati wa Nuhu, yale maangamizi ya kwanza. Kulikuwa nini?
Ile njia panda ya kwanza.
Ile exit ya kwanza, haleluya.
Amen.
Jinsi Mungu alitengeneza akaweka na njia ya watu kutokea.
Mm.
Amen. Amen.
Baada ya ulimwengu kuumbwa na Mungu kumweka binadamu duniani, Biblia ilisema ya kwamba walianza kujenga miji.
Haleluya.
Amen.
Kabla ya ile kutoka haijakuja, ile exit, manake Mungu alivyo, Biblia inasema wakati wa Nuhu kulikuwa dhambi za mingi, si vile? Haleluya.
Amen.
Mungu alituma Nuhu ajenge nini?
Safina.
Ile Nuhu kujenga safina ilikuwa ndio njia ya kutokea.
Mm.
Haleluya.
Amen. Mm.
Nabii anaita njia ya kwanza pande ya wakati.
Mm.
Mungu alitengeneza safina keke pale. Haleluya. Haleluya. Kama uko unaenda muhali hizo, Mungu anakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Tokea hapo mbele ukajenge safina. Sasa wewe hutaki kwenda kujenga safina na Nuhu unaendelea.
Amen.
Bali ishia wapi? Sio alikufa na mai. Haleluya.
Amen. Amen.
Twende ndugu. Ilikuwaje wakati wa Nuhu?
Walianza kujenga miji,
Walianza kujenga miji,
miradi mikubwa ya ujenzi.
bali kabla ya exit kukuya, kabla Mungu hajachora njia ya kutoka, kulikuwepo na maendeleo. Maendeleo ya kwanza leo. Watu walianza kujenga miji. Sasa hivi ukienda kule kwetu anakuambia Baraka na mpori nyumba za mabati tu, si vile? Si vile? Kizungu. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Ujenzi iliendelea ulimwenguni.
Ujenzi ule licha kuna hali za umasikini lakini bado wanajenga.
Iangalieni siku hizi.
Angalia siku hizi.
Yesu alisema dhahiri, kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika kuja kwake mwana wa Adamu.
Amen.
Siku za Nuhu kulikuwa nini?
Jambo lile lile.
Jambo lile lile. Wakati wa Nuhu kulikuwepo na ujenzi. Haleluya.
Amen.
Kulikuwepo na maendeleo. Na Biblia anasema ni yale yale yanajirudi tena. Tulisoma pale kwenye Luka, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa mwana wa Adamu. Hali zitajirudia zile zile.
Mm.
Hii maendeleo mnayoiona ilikuwepo pia. Biblia inasema walikuwa wanajenga. Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Mnaona, wamegundua njia ya kufanya kazi na shaba nyekundu.
Waligundua njia ya kutengeneza vitu na shaba nyekundu. Haleluya. Makampuni ya vyuma ilikuwepo. Haleluya.
Amen.
Wao wangejua jinsi ya kufanya mipanga, kufanya vitu vikubwa na teknolojia ambayo walikuwa nayo wakati ule. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Na Biblia anasema ungejenga mapiramidi, mzungu akifika kwenye piramidi anashindwa kuelewa. Kwa hiyo anajenga zile mapiramidi hakuna majiwe. Na jiwe moya. Fred, labda kanyumba. Wanajiuliza Inakuwaje ili jiwe ilitoka wapi? Ili pande kule ilipandishwa na nini?
Kweli kabisa.
Wanasema walikuwa extraterrestre ndio walijengaka. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tena inakamatana, hawezi kupitisha hata wembe.
Wembe, yes.
Ndivyo wanavyosema.
Na ukiwa hii ngambo ya huko, haleluya. Jua hata lipige hivi, hakuna problemi. Haleluya. Ndio zinajengwa mpaka ukifika pale watu wote wanashangaa. Ilikuwa teknolojia. Haleluya.
Amen.
Na Biblia anasema walikuwa na mafuta ya kupakala maiti. Hakuna hata kunuka huko miaka yote huko pale.
Amen. Amen.
Leo mafuta hawana.
Purification.
Usimsikia Yakobo Kiswahili mpaka Yesu alisema pakeni mafuta mpaka tutaenda kumzika siku yenyewe tutaona.
Amen. Amen.
Mpaka Yakobo. Haleluya.
Amen.
Lakini huku kwetu mpaka kwenye mfriji ukale mfriji kama vile ngege. Haleluya. Hakuna dawa ya kupakala maiti. Aseme haleluya. Na nakwambia pakikutoa mfriji pakakuweka pembeni, baada ya masaa mangapi ya kuzika utaona bati yote itakimbia.
Amen.
Kimbia.
Hebu kale kabaridi kakuisheko. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Twende ndugu, kabla ya exit kuya kulikuwepo na hali, kulikuwepo na majengo, kulikuwepo na nini? Twende ndugu.
Walikuwa wamegundua njia ya kufanya kazi
Walikuwa wamegundua njia ya kufanya makazi,
na shaba nyeupe na pamoja na chuma kabla tu ya yale maangamizi
hana shaba nyeupe na chuma. Kabla tu ya yale maangamizi, kulikuwepo na ujenzi, kulikuwepo na teknolojia, kulikuwepo na vyuma. Haleluya.
Amen.
Wende leo makampuni za mavyuma uziangalie ni ngapi? Ndugu Toto unasemaje kule? Rembe unasemaje? Kampuni za vyuma. Haleluya.
Amen.
Kampuni za gari, wende kila mtaa unakutana ni magari ya kuuzwa. Si vile? Kaa tuko pamoja.
Amen.
Sinaona prewa mkoa ngana nunua moya mzuri mzuri pale. Subiri hapo mbele utasikia ingine modeli inatoka. Haleluya. Na hivyo nakwambia wafanya biashara naanza kukuumiza kichwa bure. Para kifanya kimeka mapine yule. Ni ile ile tu gari ya moya truck. Mapine yenyewe mapine utaipandisha yulu hivi. Kaja tafanya ingine, banaweka matala mle ndani. Wewe mwenyewe unaona kenge kina matala ndani, unasema hii ya matala ndani sasa ndio ya mzuri. Haleluya.
Amen.
Tunaona mpaka mango ya mama. Majina kibao, malewa, maburda, manini. Haleluya. Sakamea kabila. Unajiuliza hii majina ni ile ile kikwembe moya tu. Haleluya. Nakumbuka hiyo nguo Sakamea ya mke wa Kabila. Haleluya. Unajua kulikuwepo nini kwa hiyo manguo? Kulikuwa kaka nani?
Masoko mwiyo baby.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kulikuwepo biashara, kulikuwepo maendeleo kabla ya gharika. Twende ndugu.
Na pamoja na chuma kabla tu ya yale maangamizi yaliyotangulia ile gharika.
Ndiyo.
Angalieni siku tunayoishi sasa,
Angalia na siku zenye tuko tunaishi.
jinsi ambavyo mijengo,
Angalia jinsi watu wanajenga wewe.
walisema watu wakaongezeka juu ya uso wa dunia.
Na watu walikuwa wengi na majengo. Huko na unaangalia, niliona ile majengo yenyewe ilianguka kule wapi kule ndo Taiwan kama ndo wapi ile tetemeko.
Indonesia.
Hapana, siku hizi mbili. Haleluya.
Amen.
Huko unaona magorofa wo, kama vile mti inaanguka huo. Angalia gorofa urefu na kupendeza. Huo ni kama zile watu wenyewe walikuwa vile mule zinaonyesha vitu.
Mji yote inakuwa inaonekana hivi kama matofali. Haleluya.
Amen.
Yaani majengo, wende Beijing, wende Chicago, haleluya. Waangalie minara. Ndio maana watu wanakuambia hii dunia haitaisha. Haleluya. Dunia itaendelea tu. Mungu hawezi haribisha hizi barabara zote. Atakuwa tu atoe shetani tu. Haleluya. Atatoa tu mfumo, lakini wataendelea vile vile tu. Maendeleo ajabu, wanajenga ajabu. Huko nafika tu sehemu unaingia tu, unabonyeza tu buto. Boom! Unasikia, wow, unaenda. Unajua kisi mimi ilikuwa kananiogopesha ile kitu. Unaingia? Hii unabonyeza pembeni, unasikia Mungu nisaidie. Haleluya.
Kweli ziuanaka sana.
Mimi naogopaka sana.
Nazo ziuanaka sana.
Nikaona ka video kamoya kama mama moya wa Kinyarwanda hivi. Alikuwa anakuja Ulaya, alikuwa na kesiweka. Si unajua ule wa kutembea hivi.
Yeah.
Unaona unakutembea vile. Sasa unaweka mguu hivi. Ndio uende. Mama, ikuweka mguu. Ndege kuzimu. Iko nasema naenda kuzimu. Yesu, Yesu. Anaenda kuzimu. Kulikuwa na majengo ya ajabu. Haleluya.
Amen.
Kabla tu gharika haijafika. Simko mnaviona usikie mwenzako ile kuweka mguu hivi, Haiko mchezo. Maendeleo, maendeleo. Tena ndugu.
Angalieni kote nini yetu dogo, hata mji wetu mdogo, na kulinganisha mji huu mdogo miaka michache iliyopita.
Angalia wingi wa watu, unafikiri Bowling Green ilikuwa hivi. Bado wanakuwa bebo. Leo unaanza fika hapa fre, unapiga miezi unapata nyumba. Haleluya.
Amen.
Nyumba ya kupanga, si vile frere kule. Unafanya application na mwenye nyumba yuko na ringa ajabu. Unasema huyu mtu yuko na mbona nyumba iko bure? Haleluya.
Amen.
Maombi kidogo tu imeshabebwa na mwingine. Haleluya.
Amen.
Mji kidogo watu bebo. Leo nafikiri tuko watu ngapi hapa? Na wingi wa watu ndio njala. Leo watu wanaanza kuwakulisha plastiki si ndio mchele. Haleluya. Niona video moja kwa babonda jamaa moya. Abeno na ni kweli kweli. Sombe ziko hapo ni vio. Simuliviona. Vio. Yaani wanaanza kutulisha, hakuna vya kutuuzishia. Watu wanaishiwa. Watu wanakuwa benki, soko nyingi, kabambe, hakuna vya kuuzisha. Siku moja mke wangu anaenda kununua sombe kwa Fisto. Akazipika. Asubuhi nifunue safuria nikasema hizi ni sombe ama ni dawa napika? Nikakamata nikatuma. Nikamwambia bwana wewe ulipika dawa? Asema hizo ni sombe, sombe. Nilivyomuuliza Fisto akaniambia aseme hey, kule kwa na yani hawatambuaki. Yaani banakataka hivi kama vile anafyeka muhogo. Wanakata ile majani yote kwa anataka kuacha liana tai. Kaku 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 yote ni franga.
Nigeria huko.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kaku kaku na kale kamwisho kule oh. Anajua kikata viwili ni mafungo ya sombe atauzisha. Habana sombe ya kulishia watu. Ndio unapika sombe, unaweka ndio viungo gani ile guu. Kasombe hazina guu. Guu ya nini tena? Sasa haina guu. Kakitu kenye guu unaweza weka guu tena. Yeah? Yaani unalazimisha chakula ambacho imbwa hawezi kula, wewe ukule. Unaona kwa tumefikia njala.
Haleluya.
Amen.
Chakula chenyewe hivyo anaweza kunusa akasema mm-mm. Lakini wewe mwanadamu juu ya njala unakilazimisha, unanunua hapo unaweka kitunguu saumu unaweka tumikeke ili ukule. Batu kuwa bengi njala. Haleluya. Twende ndugu.
Mji huu mdogo miaka michache iliyopita
Mji huu mdogo miaka michache iliyopita
wa watu 14,000, sasa karibu 27,000 au zaidi. Hata huwezi kupata angalau mahali pakubwa vya kutosha kuwindia sungura tena.
Haleluya.
Amen. Pote ni mradi wa ujenzi wa nyumba.
Pote ni mradi wa ujenzi wa manyumba.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Mijengo kuongezeka kuzaana.
Mijengo kuongezeka. Haleluya.
Mm.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kuna jamaa mmoja alikuwa ananiambia sasa hivi mnavyoona Marekani haikuwa hivi mbele. Watu walikuwako mmoja hapa, mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule, mwingine kule. Lakini wewe nenda leo. Haleluya.
Mhm.
Kila unakokwenda wanajenga, kila ni maendeleo. Lakini hiyo ni ishara kama ilivyokuwa ule wakati wa Nuhu.
Amen, amen.
Twende ndugu.
Naye akasema walipoanza kuongezeka
Walipoanza kuongezeka wanadamu,
ndipo dhambi na uovu ukaingia.
ndipo dhambi zikawa nyingi.
Hiyo ni mojawapo ya vibao vikuu vya kuelekeza kwamba tumefika mwisho wa safari.
Haleluya.
Amen, amen.
Wingi wa watu ndio dhambi.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi unasikia wazungu wanakwambia kuvala, watu wanasemaka wazungu kuvala mapantalo ndio mila yao. Bongo.
Mm.
Hivi mzungu kuvala kapitula nayo ndio mila yao?
Hapana.
Hii kuvala waumu ndio mila yao nayo?
Hapana.
Ah, vya bongo. Hawakuwake na hiyo mila. Hiyo mila iko haki yako kwamba mtu atembee uchi na iko na manguo.
Mm.
Ni kuacha mambo ya Mungu. Ni ishara zinavyokwenda kutimia zile za wakati wa Nuhu.
Mm.
Twende ndugu.
Moja ya ishara kuu, angalieni, mnamo wakati huu palikuwa na mtu mmoja jina lake Nimrodi, aliyetoka akaenda kujenga ule mji mkubwa wa Babeli na kuiunganisha miji yote jirani, kwamba wote waungane pamoja.
Mm.
Ndipo kungekuwako na jiji moja kubwa, nalo lingekuwa ni Babeli. Na jinsi ambavyo Mungu alilidharau shirikisho hilo la utaratibu wa ulimwengu.
Haleluya.
Mm.
Amen.
Wakati huo, amen, kulikuwepo tena na umoja wa makanisa.
Amen.
Na pia naita hiyo ndio Babeli ya leo.
Mm.
Makanisa tena wanajiundaunga, ni ishara ya kwamba tunafika ile wakati wa Nuhu. Watu kujiungaunga, utasikia watu hata waelewani, hawana imani moja, hawakubaliani, lakini wote wako kwenye umoja wa makanisa. Hiyo ni dalili moja, ni ile Babeli tena. Twende ndugu.
Liangalieni siku hizi jambo lile lile, mashirika ya wafanyakazi, watu wakijifungamanisha pamoja kwa vyama vya wafanyakazi na kwa pingu mbalimbali na kwa madhehebu ya kanisa, linawafungamanisha wote pamoja.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio utasikia Wamethodisti na Wapentekoste wako pamoja na wale, ni kama kundi yao. Usipokuwa mmoja wa makanisa ni vigumu kuwaingia hemu. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Ni Babeli. Wana makao makuu yao. Makao makuu ya makanisa yote iko wapi? Vatikani, kwa Papa wa Roma. Haleluya. Ndio kapitale ya Babeli.
Na huku wanatutenga sie. Eske sisi tunakuwa kama mnafikiri? Ndio maana inaweza ni vigumu kwa sisi kwenda kufanya ushirika nao, kwa sababu wao wana mafundisho ambayo yanawakamatisha, wanaelewana. Haleluya.
Amen. Amen.
Ubatizo katika jina la Yesu hawakubali hivyo, hata viko kwenye Biblia, lakini wote wanabatizwa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wanaelewana hiyo ngambo.
Ndiyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaamini Mungu mmoja katika nafsi hizi tatu, na ndio fundisho na wapeleka kwenye umoja wa makanisa. Madhehebu yote wanaamini vile. Haleluya.
Mm.
Roma.
Kuanzia Waroma wanani wote wanaamini hiyo. Na msadiki Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bote na Wapentekoste wanaamini hiyo.
Ndiyo.
Hiyo ndio fundisho na waweka pamoja.
Ndiyo.
Na ndio fundisho ambao Katolika na kwa na wakonvenkre inawaambia kwamba sie bote licha kila mtu iko huku na huku, lakini tunakuwa tunaabudu Mungu huyu.
Moja.
Na wanasikilizana, wanarudi kwa pamoja. Umoja wa makanisa. Twende.
Linavunja kizuizi, linavunja ushirika kati ya ndugu mbalimbali. Shirikisho moja ya ishara kuu ambazo Mungu alitoa katika ule uharibifu wa kwanza tunaiona ikitokea hapa katika uharibifu wa mwisho. Mnaona?
Tunaona wakati huu wa mwisho tena vile vitu tena vinajirudia. Vile vitu vya umoja wa makanisa vinarudia tena kama ilivyokuwa wakati ule wa Babeli wa kale.
Angalieni na jambo lingine alilofanya huko nyuma, tunaliona wakati wa machafuko haya makubwa, wakati mioyo ya watu inapoanza kupoa na kumwacha Mungu, wanawake wakawa kijimungu kikubwa.
Leo tena utaona kwamba watu tena na mambo ya Mungu ni kama wamepoa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kwa mazeo, hata mazeo yenyewe utaona tena kanisa likuwa sio vinajengwa pale. Fre tuko wa mingi hapa hivi si. Amen.
Amen.
Ukikamata ukubwa wa kusanyiko yetu na watu wenyewe tuko hapa, sisi tuko wengi. Kuko makanisa inatoka hapa mpaka kule. Wanaingia watu 6. Si ndio hivyo? Haleluya.
Amen.
Kwa nini imesha poa? Hiyo ni dalili kwamba muda umefika. Na nabii anasema na urembo wa wanawake inafanya wanawake kuwa vijimungu vidogo. Wanawake wanaanza kuabudiwa leo.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Nabii anasema leo polisi hawezi kamata mwanamke mrembo. Twende ndugu, twende.
Wanawake wakawa kijimungu kikubwa. Wana wa Mungu walipowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri wazuri, ikawa ni mambo ya kujuana kimwili.
Ni wazuri. Wana havikuwa tena vya kuoana. Mimi nilishangaa kweli, kwa kweli siku hizi ni kutimia kwa maandiko. Babibi na babwana nafikiri wanaoana na tena hawaoani. Na pia anasema kama mume na mke hawakamatani katika ule upendo ule wa kweli, mnakuwa mnazaliana tu watoto. Haleluya. Kule kuna kwa kama insurance kule. Si unasikia kile insurance ya kupadu? Mie ndio nakuwa natumika nabo. Bwana mwenye utachia hizi franga zote zenye ukikufa nani akapewe nazo? Huyo ni baba. Huyo ni mama wa mwenye anaolewa. Na huyo ni bwana mwenye kuwa na bibi. Usikilize. Ishikilone machawa. Ndio choko njona bangi. Unaona, mimi naona tayari short. Hiyo tayari kuna haleluya. Hawa hawaoani. Yaani hapa viko pale kwa ajili ya tendo la ndoa tu. Mwanamke naye akifika, Niko sembele cha bana. Ndio konda bange. Sasa wewe unapenda ukikufa bwana yake asioe. Mbele ni mwana. Haleluya. Wewe mwana mbona tana ocha mia iye wachino falanga. Ni wewe upe da be aba ashima. Haleluya. Na mtu lazima uende kwa maamuzi yake. Mama yako jina lako na Mwaliasha Sango. Mwaliasha Sango. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Inakuwa tu ni tendo la kujuana kimwili tu, hakuna kuoana. Wewe friend unaanza kufa. Vitu vingine vyote viende kwa mama yako na bibi yako kwa na watoto. Kwa kisingizio tu kwa sababu kikufa ataolewa. Unaona hiyo nyumba iko hivi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ndio jinsi vilivyo. Inakuwa mnakuwa ale kila mtu na kazi yake. Na kwa ndio jinsi ilikuwa wakati watu hawakuwa wameoana. Haleluya.
Amen.
Wewe kadi yako haleluya. Haya. Wewe unalipa gaze wifi ya. Haleluya. Na kuemea mie yangu itakuwa na haleluya. Lipa nyumba basi. Kila mtu kadi yake haina problem. Kaa tuko pamoja. Wakati wa Nuhu. Hii ni ishara ya wakati wa Nuhu. Batu bako tu mnyumba unaona wanatoka wanalamuka. Haleluya.
Amen.
Unafikiri wanaoana eh. Huyu yuko na nyumba yake Kongo, na yuko na nyumba yake Kongo. Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Ni ishara ya wakati wa Nuhu.
Amen.
Twende ndugu.
Yaangalieni siku hizi yale tunayoishia,
Angalieni siku hizi yale yenye tuko tunaishi hemo.
sio kuwakashifu wanawake wa heshima.
Siko na watukana wanawake.
La, Bwana, hao ni vyombo vya Mungu, lakini wale wasiojijali,
Ndio. Wale, haleluya, kuna wazuri lakini wale wasiojijali ndio niko naongelea.
jinsi kulivyo na wengi upande huo mwingine, wakiendelea wakioa kuolewa. Mungu alisema mwishoni, walikuwa wakioa na kuolewa,
Balikuwa wakioa na kuolewa.
jinsi ambavyo hayo machafuko makubwa yalivyo duniani siku hizi.
Wenda angalia leo. Bafre nyewe wenyewe mko mnaacha wanamke. Afre. Hiyo ni shida kwa bambi. Huko nakutana mtu anakuya huko anakuya na mtoto mmoja. Akishaenda kupadu, akishaenda kupadu tu. Hawana. Unaewa mwanamke. Unasikia bibi yako wewe siliwakia Afrika. Baada ya miezi miwili iko na kupiga piga simu norenifio, norenifio, hajapata kazi hajaenda kupadu. Ana wopata ashupadu. Night shift. Shift ya usiku.
Ya usiku.
Haleluya.
Huruma.
Nakwambia hapa hii simu yako, hii simu ya we na yeye utasikia kisha itageuka.
Kuna mtandao.
Nishi ana bino na sasa ni mwalakala kama mtu shiko ochwalo. Anaanza geuza.
Lugha ya bandika.
Anageuza lugha. Ameshapata. Ndio nawaambia hakuna shift ya mbaya kupata kama ya usiku. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kazi kwa pamoja.
Amen.
Hapa kuna mwana ananiambiaka iko na kumana mwalekazi. Mwalekazi wako iko pale pale kuvyuma mwezakaoni. Pale pale kuvyuma pale. Ile vyuma mlango pale. Alo tata ali. Haleluya.
Amen.
Yaani batu inakuwa ateko na mtoto moya anaacha bwana anaolewa. Hajui madhara. Yesu alisema ukiwa na mwanamke ukaoa, haleluya, Bwana sijui. Hata wakuwekee mikono sasa utaenda kwa pastor kuombea hiyo dhambi, bwana.
Mm.
Iko na kudanganya.
Mm.
Ndiyo, ndiyo.
Ni dhambi mubaya sana.
Kabisa.
Haleluya. Ile utasitosha hayo koma.
Amen.
Amesha kuambia unaoaka tu ukesha fiwa. Ndio sababu ya wewe kuoa. Haleluya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni ukaza buti. Ukipiga fimbo mumai. Haleluya.
Mm.
Natota. Kama ni kuvumilia unapaswa kuvumilia.
Kabisa.
Bafra haiko mchezo hapa.
Mm.
Hapa haiko mchezo nakwambia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama hivi frere wako anatumika kule kupadi usiku. Wataanza kuambia wewe mwambaka beni okyo.
Mm.
Wewe mwambaka beni uko utaona sababu wale hao. Haleluya.
Amen.
Benyewe watakuwa wanaenda kukutafutia. Hala hapa ndio wenyewe kukutafutia. Ati fulani yuko anakutafuta. Haleluya.
Mm.
Na wewe hujawatuma. Haleluya.
Amen.
Mambo ni mengi, Mungu awabariki haya machache.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Katika hali hizo zote Mungu ametengeneza njia ya kutokea.
Amen.
Ametuma Eliya nabii wakati huu kama exit. Hii vyote frere, kama hauna neno hauwezi kuepa hii hali. Hali ziko mbaya sana. Mungu wa ajabu tena ametuagizia nabii kama exit ya watu kutoka. Ukiendelea tu jinsi hali ilivyo, hawezi pona kwa hii kizazi. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hali ni mbaya sana. Nafikiri nyie wote mko mnaona kuanzia kwa masomo, ni nyakati zote za Nuhu ziko hapa tunapoishi, na Mungu ametufanyizia njia ya kutoka. Sikilizeni neno la nabii, muliishi kwalo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Uje, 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 Yesu. Bwana Yesu, uje, uje.
Amen.
Bwana Yesu, uje, uje.
Oh. Amen.
Bwana Yesu, uje, uje, uje. Bwana Yesu, uje, uje.
Inamisha vichwa kwa ajili ya maombi. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie na hizi hali za wakati.
Amen.
Tukubali kutoka pamoja na nabii, tusikilize mausia ya Mungu wakati wa mwisho.
Amen.
Tuombe kwamba Mungu Baba, katika jina tukufu la Yesu,
Amen. Amen.
nyakati za mwisho zitakuwapo nyakati za hatari.
Amen.
Piganie Bwana katika wakati.
Unasema zile wakati zote za Nuhu zitarudirudia tena.
Oh Yesu Kristo.
Tunaona kuporomoka kwa maadili ya watu,
Amen.
Amen.
tunaona ndoa zikiharibika, watu wanafanya harusi leo, baada ya miezi miwili ndoa inakufa.
Amen. Amen. Saidie Yesu.
Tunafika wakati ule wa Nuhu, nao umetutengenezea njia, umetutumia nabii wakati wa mwisho ili aweze kuturejesha kwenye njia ya kwenda kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu tusaidie.
Amen. Amen. Amen.
Tunaona jinsi wanadamu wanaangamia, tunaona jinsi upendo umewapunguka watu.
Amen. Amen.
Bibi na bwana mnyumba nakuwa kama maadui mnyumba. Baba, uje katika maisha yetu, utusaidie Bwana, hasa sisi tulivyoamini ujumbe.
Hey.
Baba, tuwe kielelezo wa ndoa nyingine, tuwe mfano wa ile harusi ya ile ndoa ya bwana harusi na bibi harusi. Uje leo katika maisha yetu Baba, utusaidie.
Amen. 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 Amen.
Ulimwengu unajaa dhulma, uzinzi kila mahali, na hivi kipwa kinakuya, wanawake wanavua manguo kama ilivyokuwa ule wakati wa Nuhu.
Oh Yesu Bwana. Oh Yesu Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona wachungaji wakianguka na wanawake kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu.
Haleluya.
Baba, utusitiri, utufiche, utukinge
Amen.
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 Bwana na hizi hali.
Oh Yesu Bwana.
Pigania vijana hawa, pigania wa baba, wavulana, wasichana wasikumbwe na hizi hali.
Haleluya. Oh Bwana Yesu. Saidie Bwana.
Hali ni mbaya sana,
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
kadiri ni mbaya sana.
Amen.
Mwanamke aliyeolewa unaona tena anachumbiwa, anaolewa tena.
Oh.
Tunaishi wakati mbaya sana.
Oh.
Utusaidie kushikamana na wake zetu, kupendana sisi kwa sisi, ule upendo tuliokuwa nao hata tutachukuana.
Amen. Amen. Ndiyo Bwana.
Baba, uturudishie na wenyewe, maana tunaona ndoa nyingi zinakuwa kwenye vurugu na shida mbalimbali.
Amen. Amen.
Uje usevu, uokoe ndoa zetu zisikumbwe na hali za wakati wa Nuhu. Asante Baba, utuhurumie kwa makosa, utubariki kwa sababu sisi tuko watoto wako, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ole ata utandwa kwe bato bana bobe kako bato bana Zetu tutakumbuka na vijana, tutakumbuka na wasichana, tusikumbwe na hizi hali.
Amen. Amen.
Karibu ndugu,
Amen.
Yesu Kristo mtakatifu,
karibu ndugu.
Ndio.
tunakushukuru kwa nafasi hii, tumekusanyika tena Baba kukusifu.
Ah,
Bwana Yesu.
Tunakushukuru kwa kutusikia. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa maana umetuponya na umetuwezesha Baba msalabani.
Haleluya.
Tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa kututoa Bwana.
Haleluya.
Tumekuwa tukiamini Yesu Kristo mawazo ya wanadamu, lakini umetuwezesha Yesu Kristo tuamini Baba neno lako kamilifu sawasawa na Roho Mtakatifu inavyopenda tuamini sisi.
Haleluya.
Kwa maana hiyo ukatuonesha Yesu Kristo mawazo yako, ukatufunulia Yesu Kristo njia zako, tuamini neno la wakati wako Mtakatifu.
Amen.
Basi tuwezeshe siku zote Baba kuishi neno lako wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tuwezeshe kwa maana tunaishi hapa nyumbani mwako tupate Yesu Kristo pumzi. Basi tuitumikishe Baba sasa na mapenzi yako.
Mm.
Bariki ndugu, bariki dada. Yesu Kristo, wewe peke yako ndio kiongozi katika ndoa hii. Kwa maana umeunganisha ni wewe peke yako Bwana. Uendelee kuongezea upendo katika ndoa.
ah,
Amen.